Hello, what's up guys? Naendeleaje? Nick Music hapa. Leo nimekuja na kitu kidogo, wale wapenda sebene. Kuna kitu kidogo nataka tushare, vitu vichache nataka tushare, lakini pia cha msingi kama huja subscribe hakikisha una subscribe, maana yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unapenda kujifunza kupitia mimi, tuna session nyingi nzuri ambazo zinakuja. Huu ni mwanzo, tumeanza sasa kujifunza. Kwa hiyo nakukaribisha sana, na tutajifunza leo kwenye KA. Tutajifunza itakuwa KA, itakuwa KA na tutapiga sebene ambao mzunguko wake 1 4 5 4. Kuna kipande kimoja alipiga JP Bass, huyu mpigaji wa Agape. Nataka tuanze na hicho, maana kwenye mzunguko kitakaa vizuri. Ngoja niweke muziki alafu tuende na muziki tusikie. Kwa kipande hicho hapo, hii nimesema tuko A. Melodi yake ilikuwa hiyo ndo melodi yake 5 din di di din di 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 di, sorry, 0 1 4 di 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 dan dan da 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 di di di. Badala ya kwenda 4 alikuwa anaenda 2. Kwa hiyo inaenda hivi, key tuko A, inaenda 1 1 1 3 2 5 5 3 2. Oh, nikipiga tena kwa sasa, nikipiga yote full, kuna kitu kinaitwaga ghost notes. Ghost notes ambazo hizo ghost notes ukiziangalia, yani namna yake zinavyokuwa zenyewe ni kama muted. Hii hapa inakuwa yenyewe haina melody yoyote. Kwa mfano kwenye hichi kipande sasa tunaweza tuka apply hiyo ghost note. Kwa mfano nikipiga sasa, hiyo ni ghost note. Naweka tu vidole vyangu kwenye uzi, si ubani, si hold, maana nikihold itanipa hii tone. Kwa hiyo naiweka tu, naikaza, lakini sikazi sana, ili inipe hii muted. Kwa hiyo inakuwa kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo hapo kwenye kutoka 3 kwenda 2 ndo napiga hicho kitu. Kwa hiyo inaenda 5. Kwenye kila gap nina uwezo wa kuiweka. Yaani hata nikipiga sebene ya kawaida kipande tofauti na hiki ninaweza. Nitakuonyesha huko mbele wakati tunaendelea kujifunza. Inakuwa hivyo. Kwa hiyo nikipiga na muziki sasa itakuwa hivi. Inakuwa Kwa itakuwa hicho kipande cha kwanza, nafikiri hicho umeelewa. Hiyo ni ya kwanza, lakini kitu cha pili ambacho nataka tujifunze kwamba tunapopiga sebene mara nyingi tunaweza ukapiga 6 badala ya 1. Nazungumziaje? Kwa mfano hapa mzunguko wetu hapa unaenda 1 4 5 4 1 4 5 4, badala ya 1 naweza nikaanza 6 4 5 4 hivi 5 4 6 4 5 4 4 5 4. Kwa hata nikitaka kucreate kipande changu hapa naweza nikatumia hiyo hiyo formula, badala ya 1 nikaanzia 6. Sasa naweza nikafanya hivi. Kwa hiyo utakuja kugundua nimetengeneza hii kipande hapa, nimepiga wewe au nimecreate hicho kitu. Kwa hiyo instead ya kwenda 1 nimeenda 6. Kwa hiyo 6 5 4 6 5. Kwa hiyo ninachokifanya kwamba nikiwa 6 napiga octave 6 6 4 alafu 3 4 4 4 4 6 6 3 4 4 alafu 5 5 2 4 4. So 6 6 3 4 4 5 5 3, I mean 2 4 4. Kwa hiyo nikipiga hichi kipande itakuwa kama hivi 6. Hiyo ilikuwa ni tips ya pili, tip ya pili. Kwa hiyo ya kwanza nimekuonyesha kile kipande, ya pili nimekuonyesha hichi kitu kwamba badala ya kwenda 1 tunaweza tukatumia 6. Lakini kitu kingine nataka nikuonyeshe, tukiwa kwenye A hapa, tukiwa 1 ina open, 5 ni open, 2 ni open. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe namna ya kutumia 5 na 1. 5 na 1 open. Tuta create kipande hapa, labda nitumie kipande rahisi kabisa hapa. Open hiyo sasa, sikia anavyo apply. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kwanza ambayo naweza nika apply. Ninatoka 1 4 nakwenda 5, napiga hichi kitu, natoka 5 6 7 then open ambayo ni 5. Kwa hiyo 5 6 7 5 6 7 5 6 7. Kwa hiyo ukitumia yani popote Wakati ukiwa unapiga key A yoyote, yani ambayo unaenda 5, naweza nika apply hichi kitu. Naweza nikawa napiga hata mzunguko labda wa 1 5 5 hivyo. Kwa hiyo au kuna moja naweza kapiga, wewe kuonyesha hiyo nyingine. Kwa naweza nikatumia hii. Hii ni A pia. Kwa unatoka 5 2 7 5 5. Kwa hiyo nikipiga yote inakuwa kwa hiyo kitu kama hicho hapo. Cha mwisho sasa na cha msingi ambacho pia nataka ujifunze, kuna kitu unaweza ukafanya ukiwa uko kwenye 6. Yaani ukiwa kwenye 6 hicho kitu unaweza kukifanya. Kwa mfano nilikuwa napiga hichi kipande. Naweza nikapiga hivi. Nilikuwa 6 2 2 3 6 6 2 3 6 6 2 3 6. Kwa hiyo naweza nikapiga wakati naendelea na progression yangu hii. Kwa mfano hii inaenda, nikapiga hichi kitu. Sorry. Kwa kitu kama hicho hapo unaweza ukatumia pia kwamba wakati unaendelea mzunguko wa kawaida unaendelea, wewe ukiwa kwenye 6. Kwa hiyo nafikiri tumejifunza. Hiyo ni kwa leo, lakini nafikiri tutaendelea kujifunza zaidi. Lakini kwenye comment pia unaweza ukatoa kwamba ungetamani tujifunze nini. Nafikiri hiyo itakaa sawa. Karibu sana. Cha msingi usisahau kusubscribe, like, share, comment. Share na wengine wapate hichi kitu ambacho wewe umekipata. Karibu sana.